Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Waswahili wanasema yametufikia na tunaposti, yametufikia na tunaposti. Kuna hiki kipande kifupi cha video ya Zuchu siku ya jana kwenye Zuchu Imbeju Masterclass. Zuchu bwana alikuwa hapa amekaa, Diamond Platnumz alikuwa akizungumza. Diamond Platnumz alikuwa akitoa somo kuhusiana na watu kumwomba Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu ambacho wanakifanya. Alikuwa akitoa shule kwa hawa ambao wameenda kula kitabu, wameenda kula shule, kula elimu ya dunia kuhusiana na swala zima la yani sanaa kwa ujumla, au sio? Ya wanamuziki wako humu, maproducer wako humu, madansa na watu wengine kadha wa kadha. Wameenda kupata shule kwenye Zuchu Imbeju Masterclass. So Diamond Platnumz akawa pala anadai kuwa kumtegemea Mungu ndo kila kitu katika swala zima la sanaa. Anasema kuwa Diamond mwenyewe hapo alipo humwambii kitu kuhusu kumtegemea Mungu. Anamuomba Mungu sana kwenye kila kitu ambacho anakihitaji. Akashauri kuwa watu wasitegemee ushirikina, watu wasitegemee uganga wa kienyeji, wasitegemee madawa, bali wamtangulize Mungu mbele katika kila kitu ambacho wanakifanya. Jamaa alitema madini kweli kweli. Sasa Zuchu bwana akawa anapiga makofi kwa kila ambacho Diamond Platnumz bwana alikuwa akizungumza. Sasa alivyokuwa akipiga makofi kama ambavyo unaweza kuona hapo, Zuchu tumbo aisee limegoma kabisa kufichika. Anajitahidi kwa namna zote, anajitahidi kwa kila aina ya kuficha, lakini imeshindikana. Jitahidi kwa staili zote za nguo, lakini imeshindikana. Wanasema mimba ni pembe la ng'ombe bwana, halifichiki hilo. Yani hata kama ufanyeje halifichiki hilo. Kwa hivyo mimba hapo inaonekana tena kwa uzuri kabisa. Sasa hapa kiukweli mpaka watu wamechukua hiyo video na kuisambaza huko kwenye mitandao ya kijamii, magrupu mbalimbali, mapeji mbalimbali ya wambea wanaiposti sana hii video na kudai kuwa Zuchu anajitahidi kila namna ya kuficha ujauzito wake lakini imeshindikana. Huyu anasema naona vizuri zaidi, tukampa hongera Zuchu, amepambana sana na kazi mpaka dakika hiyo. Tukumbuke amebeba kiumbe vipenzi, na kuwa mwanamke si rahisi, wakuu tena mama. Anasema na tukumbuke Nasibu ako na pesa tu, so angeweza kutulia zake homu. Hongera bwana Zuchu, akulinde inshallah. Huyu anasema kweli kabisa, ni kweli kabisa, umenena vyema kwa sababu kwamba tumpe hongera, kuna wamama wapo sokoni na mimba, kwamba tumpe hongera wakati kuna wamama wako sokoni na mimba zao wanauza nyanya, sio jambo jipya baby. Huyu akasema kwamba nashangaa watu mimba ina miezi 6 wanauza nyanya barabarani, alafu eti unadai kuwa Zuchu apewe hongera. Huyu anajibu akasema ni kweli, ila unajua kwa nini tunampa hongera Zuchu? Ni kwa sababu afanyii shida anachokifanya, ila anafanya na kwamba ila anafanya kazi na yeye anasema hilo ndo anasema unajua ni kweli, ila unajua kwa nini tunampa hongera Zuchu? Ni kwa sababu hafanyii shida anachokifanya, ila anafanya kazi na yeye, hii ndo kazi yake, so ni kumpongeza tu na si kumcheka. Wote ni wanawake, hata wanaouza nyanya. Ndio maana nimesema kuwa mama si rahisi. Ndio maana nimesema kuwa mama si rahisi. Kwa namna nyingine ni kwamba Zuchu hajabweteka kama kuwa yeye yuko na pesa atulie nyumbani. Huyu akaja akasema tena sio tu sokoni, wapo mabarabarani huko, jua lao mvua yao, na wana ujauzito na wanafanya kazi. Yeye anasema kumbuka kinachomfanya yeye awe on media kila siku ni kutoa nyimbo, ni mkataba unaomfanya awe hivyo. Asingekuwa na mkataba huenda angetulia zake nyumbani, ila hawezi kwa sababu ndo kazi yake. Diamond Platnumz hapo kwamba Diamond Platnumz hapo haingiliani kabisa kuwa eti Zuchu kwa vile ni mjamzito na Diamond ako na pesa basi Zuchu atulie nyumbani. Zuchu ana mkataba huyo. Yakaja akasema jamani, mimba sio ugonjwa. Huyu akajibu akasema na wewe unachekesha sasa, Imbeju na mkataba wapi na wapi? Anasema jamani tusomeni, unadhani angekuwa mgonjwa ungemwona hapo?
Huyu anasema asante shogangu Mabibo, kwamba asante shogangu, aende Mabibo akaone wanawake wanatoka na magari Moshi kuja Dar es Salaam kuuza ndizi kudadadadeki. Haya bwana. So hapa wanabishana kweli kweli. Huyu alianzisha mada kuwa Zuchu apewe hongera kwa sababu anapambana, anafanya kazi huku akiwa ni mjamzito. Ingelikuwa ni mwanamke ambaye ni rahisi rahisi, basi angetulia zake nyumbani akalabata. Kwa sababu kwamba nikajua Jokate ise kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema hata mimi, kwa sababu kwamba kumbe tuko wengi, me too. Huyu anasema kwamba anafanana na huyu akaja akasema kwamba hii itakuwa ya miezi 6 hii. Hii itakuwa ya miezi 6 hii. Huyu akajibu akasema jidanganye, ukute kesho kutwa hapo anaenda kushusha mzigo. Huyu akajibu akasema inaweza kuwa hata miezi 8, maana huyo ni mwembamba sana. Huyu akajibu akasema kuwa haiwezekani, hapo ni miezi 6, ni miezi 9, ni miezi 8 au 9. Huyu akajibu akasema kuwa alijua atakuwa ana tabiriwa, ndo maana anaweka mikono mfukoni, kunyanyua koti muda wote kuficha kitambi. Ila ndo hivyo tena, pembe la ng'ombe hilo alifichiki mpaka dunia ijue ulidu. Alifichiki mpaka dunia ijue ulidu. Huyu akasema kuwa kila mtu atapata mimba. Huyu akajibu akasema na wewe utapata. Huyu akajibu akasema ni swala la muda tu, au sio? Huyu akajibu akasema kwamba wewe shenzi nini? Huyu akaja akasema kuwa I love you so much, Zuchu, kwa sababu kwamba mtu kashiba zake ubwabwa, mnatuamsha usingizini, hebu acheni zenu bwana. Huyu anasema kwisha. Huyu akaja akasema Makei huyo. Huyu anasema hulali mwanetu. Huyu anasema nyie tulaleni tu. Kwamba nyie tulaleni au ndo tunasubiri mechi ya Korea na Afrika Kusini. Okay.